Yaani sisi mpaka sasa hivi tumelipa milioni 129 na laki 2, sawa, kati ya milioni 585. Makubaliano yetu sisi, kwa sababu tushalipa ile awamu, tulitaka kuona document ya uthibitisho kwamba magari kweli zinakuja.
Na jambo la pili, watakuja kusearch nyumbani kwako kwa lengo la kutorosha hati ya nyumba. Na nilivyoamka asubuhi kweli nikakuta WhatsApp haifanyi kazi. Ikatosha kabisa kusema kwamba hatari imeshatimia.
Tulichobaini, huyo mtu amechukua pesa za watu, na tukampa ushauri alipe pesa za watu, kwa sababu lingekuwa swala la kijinai sisi tungelishughulikia na asingetoka, angetoka kwa utaratibu, kwa sababu ofisi zetu zina wanasheria. Tulibaini amechukua pesa za watu na anafanya ujanja ujanja kwenye pesa za watu. Kwa hiyo upo ushauri mkubwa tuliompa kuhusiana na swala hilo.
Baada ya sakata la mfanyabiashara Samuel Shami maarufu kwa jina la Bilionea Shami kutafutwa na jeshi la polisi baada ya kuingiziwa kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 129 na moja ya kampuni waliokuwa wakifanya nayo biashara kwa ajili ya kununulia magari, hatimaye mkurugenzi wa kampuni hiyo amemjibu na kusema kwamba bilionea huyo ni muongo na walimlipa zaidi ya shilingi milioni 129 kati ya milioni 585, lakini hadi hivi sasa magari hayo hayajaingia nchini na tayari amerudisha kiasi cha fedha shilingi milioni 29 huku akimdai zaidi ya shilingi milioni 100, huku akimdai shilingi milioni 100. Mkurugenzi huyo akizungumza na vyombo vya habari anasema kwamba awali waliingia makubaliano na mfanyabiashara huyo kwa ajili ya kuagiza magari hayo, lakini aliwazungusha mpaka hivi sasa hawajapatiwa magari hayo.
Naitwa Hasnain Mohamed, ni mmoja wa mkurugenzi wa Afrinexus Logistics Limited. Sisi ni vijana watatu ambao tumejiajiri kwa kufungua kampuni ya kufanya biashara ya usafirishaji. Tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2023 tulikutana na mtu anaitwa Samuel Shami, kwa maarufu kwenye mitandao ya jamii anaitwa Bilionea Shami. Alituita ofisini kwake pale Mlimani City ghorofa ya 5. Tulienda pale tukazungumza naye, akatupeleka kwenye yadi ya kutuonesha magari ya hoho haya ya Kichina. Tulivyofika pale kweli tuliona magari machache, tukamuuliza hizi gari je, ni za kuuzwa? Akasema kwamba hizi gari zimeshauzwa na shalipiwa na mteja, japo na magari zingine 20 ziko njiani zinakuja. Tukaendelea naye, tukarudi tena pale ofisini kwake, tukaongea naye, tukakubaliana kununua gari 9. Alituambia kwamba gari zipo njiani, tuanze kumlipa ile hela. Tulivotoka pale tukakubaliana naye, tukaanza kumlipa hiyo hela. Siku hiyo hiyo tarehe 12 tukaanza kumwekea hiyo hela, na baada hapo kila siku tukawa tunamwekea hela kidogo kidogo. Tukafika mahali tukamwambia kwa sababu magari zipo njiani, tupe draft BL au yani kielelezo yote ambao kweli gari zinakuja njiani. Kwa kawaida unapoagiza kitu lazima kuna document ambao unapewa. Umeona, kwa sababu tayari alishajicommit kwamba gari ziko njiani, akatushare na sisi draft BL. Draft BL kwa sababu sisi naye unajua tumesoma, tukaenda kuuliza kule China na shipping agent, je, kweli sisi kwa upande wetu tumeverify? Umeona? Tukaenda kuverify ile document, tukauliza wale shipper, wakasema hawamtambui. Tukamuuliza, unajua na sisi tukaona labda kuna sehemu wamekosekeana. Tukaenda tukamuuliza mtu wa pili ambao ni mwenye hiyo kiwanda ambao ametangazwa kwenye hiyo bill. Unajua unavyosema kwenye draft huwezi kubadilisha huyo mtu anayopeleka hiyo mzigo, lazima abaki hapo hapo. Tukamhoji yule jamaa naye akasema kwamba hatumtambui hiyo kampuni, na pili hawahusiki kwenye hiyo biashara moja kwa moja, kwa sababu makubaliano yetu na Samuel ilikuwa yeye anatuuzia magari aina ya hoho used. Umeona? Wao ile kiwanda kinafanya biashara ya mpya peke yake. Umeona? Tulivyofika hatua hiyo siku hiyo hiyo tarehe 22 tukaongea naye tukamwambia, bana wewe mbona umetupa BL ambao ni feki, hawatutambui. Akawa anatugeusha geusha kwamba unajua umekosea, kuna draft inabidi nirekebishe. Unajua naye sisi tunaelewa, umeona? Tukaona hii kitu draft huwezi kubadilisha, kwa sababu unajua hizi ni madocument hata unaweza kwenda kukopesheka benki. Sasa ukiwa unatumia vitu vya kugushi wanakuelewaje? Umeona?
Baada hapo hiyo tarehe 22 tukaendelea naye, akatuambia kwamba magari zipo njiani, akabadilisha tarehe, akatuambia kwamba itaanza kuja Oktoba, kwa sababu makubaliano yetu awali mwisho wa Septemba mwaka 2023 magari zote zitakuwa. Tulivyoendelea naye akatuambia Oktoba, tukaendelea kumsubiria, tukamvumilia, tukawa tunaongea ongea naye ili atuweze kutupa maelekezo zaidi, japo mpaka hapo hatujakosa ile imani ya kusema kwamba ni mtu tapeli. Umeona? Bado tulikuwa tunampa ile benefit kwamba labda kuna kitu kimetokea. Kadi tunavyoenda hizo siku, watu wakawa wanatuambia kwamba huyu jamaa ni dalali. Udalali wake unakuwaje? Kwamba yeye ana mahusiano kule China, wafanyabiashara wanaungana, wanampatia yule hela, yeye anaenda kule. Tena kwa mtu mwingine tukaenda tukahojia kuhusu hiyo hiyo, akatuambia ni uongo. Ukweli unakuwa wateja wanalipa moja kwa moja kiwandani, yeye anakuwa kama msimamizi. Umeona? Sasa yeye anavyojitangaza kwenye mitandao wa kusema anaagiza magari, tukamuuliza hiyo swali, mpaka leo hiyo gari umemkabidhi nani? Kwa sababu kama hiyo draft imetoka ya gari 20, si lazima ziwe zimeshawasili huko toka hiyo mwezi wa Septemba. Na kwa sisi alituandikia magari yamepakiwa tarehe 31 mwezi wa 8. Sisi tumeenda kuingia makubaliano tarehe 12. Unataka kuniambia mpaka toka siku hiyo mpaka leo hizo gari hazijafika kweli hapa? Hayo kitu hiyo haiwezekani, tusha cross mwezi 6. Umeona? Tukaendelea naye, tukamhoji, tukamwambia bana basi kama unaona katikati hapa alituambia yeye anaenda China, sawa? Tukamwambia basi kama wewe unaenda China, request yetu tu hizo magari tupe. Wewe unaenda mpaka China. Utaona hata kwenye mitandao yake anajitangaza anaenda China, anaenda Dubai, anaenda wapi. Kama unaenda pale tuupe gari zetu, kwa sababu unatembea na hela, sawa, ina maisha unayo. Aidha utupe gari zetu au turudishie hela zetu. Sasa yeye kwa jinsi alivyofanya alitaka kutuweka kwenye mtego tuendelee kulipa, na cha ubaya ambao mpaka sasa tunajilaumu sisi ni kwamba kigezo yeye alitupatia sisi tumpatie hela ni bei. Bei ambayo inauzwa Japani au China na bei ambayo alitutangazia hapa almost the same. Sasa tukawa tunaona tuende mpaka China tuagize, bora tumnunue kwa mtu ambao tunamfahamu kwa kiasi, anauza hapa hapa. Na kwa baadaye kutuonesha zile magari tukawa na ile imani ya kusema magari kweli analeta. Umeona? Na yeye pia ni msambazaji wa hizi basi za Sunlong. Inamaanisha unajua unayo ile kidogo kama strong point ya kusema unaweza ukamwamini. Lakini kwa sasa hivi anavyotufanyia sisi kwa kuanza kututangaza vibaya ni uongo, kwa sababu kwanza sisi hatujakopa kwake wala alikuwa hatuna nia ya kukopa. Yeye anasema kwamba magari tunazo. Ndio, magari tunazo, tumenunua, hatujakopa. Umeona? Kama yeye angeendelea na ule mkataba aliosema yeye akusema analeta magari, na sisi naye tungelipa, kwani tukatae? Yaani sisi mpaka sasa hivi tumelipa milioni 129 na laki mbili, sawa, kati ya milioni 585. Makubaliano yetu sisi, kwa sababu tushalipa ile awamu, tulitaka kuona document ya uthibitisho kwamba magari kweli zinakuja. Umeona? Kwa sababu hatuwezi tukawa tunampa mtu hela hatuna kithibitisho yote. Hata ukisaini leo mkataba kama anavyosema yeye, sasa naenda kuvunja yeye mwenyewe tu. Alafu sasa uanze kwanza kwenda kwenye kesi ya madai. Kitu yeye haipo, kwa sababu hii ametumia hizi vielezo au kutumia hizi, kwa sababu kabla hiyo tulimcheki kwamba kampuni yake imesajiliwa kweli, amejisajili. Umeona? Sasa unapoingia mtu mkataba naye wa aina hiyo, lazima uwe una hakika kwamba una deal na mtu, sawa. Yeye sasa kwa kutumia njia hii ya kampuni amejipatia hela kwa njia ya udanganyifu. Umeona? Sio kama mtu amevunja mkataba au amefanya nini. Ni yeye ametumia hizo vigezo vya kampuni, sisi tumwekee hela kwenye akaunti ya kampuni ili yeye aanze kufanya mambo anataka kufanya yeye sasa hivi. Kati ya 129 na laki mbili, yeye ameshaturudishia milioni 129 na laki mbili. Sasa kwa nini anakwepa hiyo milioni 100?
Na madai yenu sasa nyinyi sasa hivi ni yapi?
Sisi madai yetu ni ile hela ambayo tuliyomtangulizia ambayo imebaki milioni 100 tu. Hatuna kesi naye, hatuna yani hatutaki kulombana naye. Tunachotaka ni haki yetu. Sisi tunachotaka ni hela zetu rudi.
Na pengine mpaka sasa ni hatua gani ambazo mmechukua kuhakikisha kwamba mmepata haki yenu?
Yaani sisi kwa sababu hii sio kesi ya madai, hii ni kesi ya udanganyifu na utapeli. Umeona, tulikuja hapa mwezi wa pili, tukafungua jarada.
Mlikuja wapi?
Tulikuja hapa Central. Umeona, tulifungua kesi tukasema bana, huyu bwana Kwa sababu ule muda wote tunaendana naye ili kuonesha ungwana. Umeona, labda kuna changamoto kimetokea, yeye anajielekeza, au labda kuna nini, lakini inakuwa ni stori za figisu. Umeona, ni usanii mtupu. Na maisha, wewe leo kwa mfano ushajua kwamba kitu ni fake. Kitu ni fake. Utaendelea kulipa kweli? Unaweza kulipa watu watatu washakuthibitishia kwamba kitu ni sio kihalali. Utalipa? Huwezi kulipa. Sisi tunachodai ni hela yetu basi. Hatutaki kwenda naye mbele wala nini, na hakuna hiyo. Kuna vitu ambao wameshajitangaza tangaza kwenye mitandao ni uongo kabisa.
Sasa mpaka sasa kesi yenu ipo katika kituo cha polisi. Tunatamani tuambie ni hatua zipi ambazo nyinyi baada ya kufika polisi zilichukuliwa na majibu gani ambayo unayo?
Yaani polisi wanaendelea kumhoji, wanasikia siku hiyo hiyo alivyoletwa hapa tulikaa wote pamoja, akaambiwa bana, hii kesi ni tushaielewa, ni bora urudishe tu hela. Umeona? Yeye kwa sali alivyokuja na wakili na nani, tulishaona kwamba kuna vitu ambao wanataka kuvitengeneza ambao havipo. Umeona? Yeye hata mimi ameshawahi kunijibu kwamba BL sio kitu ni editable. Umeona? Yani unaweza kuchange muda wote. Kiwanda unaweza kuchange, itasogea kiwanda. Mtu ambao analeta anaweza kasogezwa. Wewe leo unaweza kuagizaje gari, hujui chassis number, hujui engine number. Mtu atakuelewa kweli? Kwani kuna makampuni kibao ambayo yanaagiza magari hapa, wanakupa hatua hadi hatua. Leo umechagua labda unataka kununua yani Corolla. Atakwambia wewe Corolla uliochagua ya mwaka fulani. Sawa, unabidi ulipe. Kweli zipo makampuni ambayo yanalipishwa. Unalipa. Anakutumia step ya pili, bana gari hii yako imeshasogea kutoka ya sehemu walionunua mpaka kufika bandarini, imepanda kwenye meli, imefika, iko bandarini, ipo kwenye sehemu ya clearing. Bwana wanakupa update zote, yeye akae kimya wakati ameshapokea hela.